Mimi nimeambiwa tangu majuzi kwamba na wewe wanataka wakukamate wakubambikie kesi ya uhaini. Nataka nimwambie Samia, niko tayari. Sitakimbia nchi yangu. Hakuna siku hata moja nitakimbia nchi yangu, haipo. Lakini wakitaka kuitisha mkutano, hata walau wapate robo kama hii, shule zinafungwa, masoko yanafungwa, watu wanasombwa kutoka si Mpanda, si wapi, si wapi. Lakini sisi hii ni Katoro peke yake. Uongo kweli? Sasa waandishi wa habari mpande hapo, wanamstaka kutuletea maneno. Baadaye msije mkasema oh, kwa sababu niliona wanatuma message kwamba Chadema wametishia wafanyabiashara, wamefunga maduka eti ndio wamekuja kwenye mkutano. Wewe si nani? Askari si mko hapa? Kuna mtu tumemtisha? Hata wewe umeona wamekuja wenyewe. Uongo kweli? Sasa ndugu zangu wa Tanzania wa Katoro, nataka niseme mambo kama manne ya msingi sana. Jambo la kwanza amelizungumza katibu mkuu kwa kirefu sana. Tunajua na nyie mnajua kwamba Lissu sio muhaini. Mnajua na sisi tunajua kwamba chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo hakiamini kupata madaraka kwa njia yoyote ya mkato. Tunaamini kupata madaraka na tunayahitaji, kwa sababu kuna wakati wanakuwa wanasema oh, wanataka madaraka, kumbe hapa tunafanya nini? Tunaimba kwaya hapa? Ndio, tunataka madaraka. Oh, wanauchu wa madaraka. Sasa yani CCM wanasema sisi tuna uchu wa madaraka. CCM wako madarakani tangu mwaka 61, miaka 65 wameshindwa kila kitu. Hata wewe nikikuuliza ni kitu gani kimoja wamefanikiwa? Kimoja, kimoja. Ni shule, ni barabara, ni maji, ni umeme, ni hospitali. Hakuna hata jambo moja wamefanikiwa tangu mwaka 65, na wananchi wamewakataa. Na kama tulivyoonya kwenye no reforms no election, msajili, acha kuchezea utulivu wa nchi hii. Ukicheza na Chadema, ukicheza na Chadema, jaribu uone. Watanzania hawatakubali chama chao ambacho ni tumaini pekee ambalo wakiliona anajua mtoto wangu pengine kesho atapata ajira. Chama chao ambacho anajua kikiingia madarakani kitawarudishia madini mikononi mwao wachimbe. Chama chao ambacho anajua kesho kutwa kikiingia madarakani kitawapa ardhi ya kulima. Chama chao ambacho kitawapa matibabu. Watanzania hawako tayari kuona msajili unakichezea, watakuletea baraa ambayo hujawahi kuona. Sasa pia chama sio karatasi, chama ni watu, chama ni imani. ANC ya Afrika Kusini ilifutwa na makaburu kwa miaka 30. Ilikufa. Ilikufa ANC. Siliingia madarakani. Chadema ni watu, na nyie ndio Chadema wenyewe, nyie ndio Chadema. Sema sisi ndio Chadema. Sisi ndio Chadema. Hebu nyosha mkono msajili aone Chadema ni wapya. Hilo la kwanza. Hilo tumeliacha na hatutalizungumza tena. Tumemwachia yeye afanye anachotaka.
Msimamo wetu ni kwamba tufate sheria. Hata adui yetu tunayemchukia hatutaki atekwe apotezwe, hatutaki auawe kinyama. Kama na makosa ashtakiwe kwenye mahakama. Watanzania, hebu fikirie hivi, wewe uende nyumbani kwako leo, baba yako achukuliwe, apotezwe, wiki, mwezi, miezi, mtu mzima, mwaka. Hebu fikiria hiyo anguish unayoweka familia. Hawajui walie msiba, hawajui wazike, hawajui wafanye nini. Na usifikirie hilo liko kwa polepole. Leo kwake, kesho kwa yule, kesho kutwa kwa yule, kesho kutwa kwangu. Alisema Mchungaji Martin Niemöller kwamba wakati wa utawala wa udikteta wa Adolf Hitler kule Ujerumani, Adolf Hitler alianza kuua wa Jewish wa Israel. Akasema mimi sio Mjewish, I was not a Jew, kwa hiyo sikupiga kelele. Akaja kwa trade unionist, vyama vya wafanyakazi, akasema mimi sio trade unionist, hakuongea. Akaja kwa wafanyabiashara, akasema mimi sio mfanyabiashara, kwa hiyo nikanyamaza. Akaenda kwa watumishi, alipogeuka kuanza kushughulika na viongozi wa dini, alipogeuka nyuma akajiona amebaki peke yake. Tume Bunge la Umoja wa Ulaya limeomba kuingia Tanzania, ambayo ni kamati ya haki za binadamu ya Bunge la Ulaya, imeomba kuingia Tanzania kuja kuchunguza kilichotokea. Mara ya kwanza wakasema, oh, tumeunda tume si nini ya kwetu, wamewaachia, wamemaliza. Juzi wametoa taarifa, wamesema wamewazuia wasiingie kuja kuchunguza. Sasa nyie mnasema mmemaliza uchunguzi, sasa mnaogopa nini mtu mwingine kuja kuchunguza kilichojitokeza? Watanzania tunataka Bunge la Ulaya waruhusiwe kuingia Tanzania na waone kilichojitokeza, wasaidie kuiambia dunia. Sasa nimeona Msigwa, Gerson Msigwa anatoa macho, huyu anaongea kama anatufokea. Sisi sio watoto wako bwana Msigwa. Fokea watoto wako na mke wako. Kwa sisi ni nchi huru. Hakuna nchi huru duniani inayoruhusiwa kuua an innocent civilian. Wewe ni raia wa Katoro, ni raia wa Geita, ni raia wa Tanzania, ni raia wa dunia. Tumesaini mikataba ya kidunia inayohusu haki za binadamu. Kwa hiyo dunia, nataka niwahakikishie, haitakaa kimya kwenye hili jambo. Na Watanzania mnaumizwa. Na sisi tumesema hatua ya kwanza ya chama chetu, tumeanza mikutano ya hadhara. Tutakwenda nchi nzima kumobilize na kuamsha chama, na tukiwa na demand free Tundu Lissu na katiba mpya, na tunataka hali ya maisha ya Watanzania irekebishwe, barabara zilizoharibika zirekebishwe, Watanzania watembee pazuri. Ajali zinatokea kila siku, watu wanapoteza maisha kizembe. Hiyo ni hatua ya kwanza, tutazunguka nchi nzima. Tusiposikilizwa, tumesema wazi, tutaenda hatua ya pili, na hatua ya pili, na nyie tumekuja kwenu kwa makusudi kuhakikisha tunazindua operation ya Free Tundu Lissu na katiba mpya hapa, na tunahitaji mchango wa kila mtu.
Mpaka tutakapoelewa.
Hakuna kuondoka mpaka ulete shilingi 100, 200, ili kesho twende Geita, kesho kutwa twende Kahama, twende Arusha, twende Mwanza. Hakuna kulala mpaka kieleweke. Katoro mnasemaje? Katoro mnasemaje? Mko tayari? Mko tayari? Kunja ngumi tuone, kunja ngumi tuone. Lema simama, tubiri kwanza Lema. Tutaleta one love ndio upite huko. Haya, Katoro peoples! Peoples! Haya DJ, one love. Watu wetu watapita pale, na wale mnaotaka kunichangia nje hapa kwangu. Lema anakuja, Sugu anakuja, Wakili Matata anakuja, tunataka tushindane tuone ni ndoo ya nani itajaa hapa. Haya, wangapi je?